Huyu mteja wangu nimemwelekeza mpaka sasa hajafika. Kwanza nimpangie simu. Mimi nataka maokotongwa bwana. Cheleweshangu na cheleweshangu. Halo. Habari za wewe bwana? Ah, mimi nipo kwenye shamba la Ngungwa hapa. Sasa tumeongea tukakubaliana kwa sasa anachanga utokei. Ah, umemtuma binti yako? Ah. Basi mwambie afanye fasi tangu. Si umempa namba yangu, akifika mitaa nipigie. Haina shida yangu. Yeye akifika tu hapa atanicheki kwa mimi nitamuonangwa. Haya, mimi nasubiria hapa. Mwakoto nitakuwa tiwengo. Mashamba amekaa kizembe kwa wajinga wajinga hapa tunauzangwa. Ni kuchaguliwa kwa kiongozi sio kule. Nitakuwa nipige na hela yangu. Balozi nayo sasa hivi. Unaona watu wanaugombea kwa hadi kwa ndumbangwa. Sababu na ubalozi na mpango. Kama hapa mengi yamekaa maomu kwa kengwa. Mimi nafanya yangu hapa. Unataka nipate simu tambongo. Kibunja chao wai. Uongo. Hapa nishakata mipaka nimemaliza. Kwa nasubiri tu akikuja yangu namuonyesha chapu chapu. Tunaenda huko ananipa maokotongo anapita hivi. Na inaonekana ameshakaribia. Ah, unaona umetoboa. Nimekuelekeza tu kona moja umetokea. Hebu panda hapa ngo nikuonyeshe vizuri. Nadhani njia hiyo tumeiona hapo ilipokujia hivi. Hiyo njia ndio mpaka wa eneo la Ngungwa lote. Mpaka kwenye ule mti pale, ule pale ndo kona ya mwisho. Na kule kwenye ile njia pale kuanzia kwenye ile kona.
Pale.
Linakuja kwenye ule mti pale.
Ule pale.
Ile ni shamba la babu ya Ngungwa.
Ah, nikuachia.
Si umeona na ule mti mwingine ule pale?
Ule.
Ile ndo mpaka pale. Mimi shamba langu linaeleweka tu. Halina mambo mengi yani.
Ah, umeshaelewana na mama?
Tulishamaliza kila kitu tu. Nilitaka uje wewe uonengwa ili tukienda pale anipe changu. Nipite zangu hivi. Hamna mambo mengi kwa.
Ah, tumeshamalizana.
Mimi yeye tulishaweka kila kitu. Yaani alikuwa anataka tu aje uje binti yake udhibiti chengo mipaka kama nilivyokuonyesha. Tuenda kumaliza mambo. Mimi nipite hivi. Sema wewe, mimi nakuona mtoto mjanja kabisa wewe wa mjini wewe, mipaka maelewangwa.
Nimeelewa, yaani twende karudie.
Tende bwana nikuonyesha vizuri. Mimi mipaka yangu imekaa vizuri. Haina mambo mpango. Mimi ndo mzee Sali mwenyewe, maeneo yote haya ya ulisi. Umeona? Sasa umeona huu mti? Huu hapa mti niliokuwa nakuonyesha. Huu ndo mpaka wa Ngungwa wa mashamba ya ulisi wa babu ya Ngungwa mzee Koben. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nakupatia upendeleo. Ndio balozi wa eneo lote hili. Ukitaka kujenga unaniona. Nakupa kibali cha kujenga. Ukitoa 200,000 300,000 unajenga. Usipotoa na bomoa. Hata kama nimekuuzia mimi shamba. Umwambie kabisa na mama yako. Kwamba mimi ndio rais wa mtaa wote kama nilivyosema. Mtu hajengi bila mimi kuniona. Akiniona kama balozi anatoa kidogo dogo anajenga. Mwambie na mama yako. Usije ukasahau kabisa. Maeneo yote haya ya kwangu ya ulisi ya babu yangu haya.
Na kusikia unavyobwabwaja, unakuja, unamleta huyu. Kwanza nawe potea hapo. Jenga nini? Eh? Yaani kupata ubalozi tu hapa ni imekuwa ni tishio, ni tishio, ni amani. Wewe ndo unajifanya kuelekeza mipaka ya watu, wewe ndo kila kitu. Hapa unataka kuuza ili shamba la nani?
Unajua, sikiliza nikwambie mzee Gumzo. Wewe mzee Mgumuzongo, mzee Gumuzongo, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Unanisikia? Mimi ndo serikali ngo huu mtaa wote huu. Serikali inanitambua mimi. Sio wewe. Mimi na
Mzee Shali, sikia nikwambie kitu. Wewe ulivyochaguliwa balozi, Lakini sasa hivi yani kila kitu, yani wewe ndio wewe. Yani wewe ndio umekuwa jiji, yani wewe ndio umekuwa surveyor, yani wewe ndio umekuwa kila kitu.
Mpaka mipango miji. Unataka kuniambia nini? Mimi hadi mipango miji mimi nahusika.
Sasa sikia.
Ndio maana mimi serikali.
Hii shamba ni la kwangu, sio la kwako. Umeshanielewa? Umevumilia kote huko kwenye mipaka, tunaingiliana sasa kwenye kutaka kuuza shamba langu. Yaani katika vitu mmekosea ni hapo.
Sasa unataka kunifanyaje?
Ni hapo. Yaani ni hapo.
Mzee Gumzo, unataka kunifanyaje?
Nikwambie kitu.
Mimi unajua mimi serikali.
Yaani sasa hapa nikwambie kitu.
Mimi serikali. Mimi serikali, unajua mimi serikali. Mimi serikali.
Hata kama wewe serikali.
Serikali, unajua mimi serikali.
Jamani, tulieni, tulia, tulia.
Ngoja basi.
Serikali.
Mwenyekiti, mimi serikali ananipiga.
Balozi.
Huyu mzee Gumzo ananipiga mimi.
Ndio wewe serikali, serikali ndio tulia.
Eti balozi.
Na wewe mwananchi tulia.
Unajua mimi balozi mimi.
Tulia.
Pole.
Unamwangusha mpaka mwenyekiti. Unaona sasa
Pole.
Tulia.
unaona. Ah, unaona baki ya nani?
Tulia.
Wewe una kesi kubwa wewe.
Tulia.
Una kesi kubwa nakwambia.
Tulia.
Utashtakiwa na jamhuri wewe.
Tulia. Tulia basi. Mimi ndio mwenyekiti wa serikali pia.
Ndio.
Haya jamani, kuna nini?
Nimemkuta anauza shamba langu hapa. Amemwita mtu kabisa, yani anamwelekeza mipaka.
Tulia, tulia.
Huyu kwanza balozi, yani yeye ndio anatoa vibali vya mpanga miji ukitaka kujenga. Juzi nimejenga kajumba kangu, akaja oh, bila kibali hapa uwezi.
Nimebomoa, ndio maana nimebomoa.
Akasema bado, akaona haitoshi, akaona haitoshi,
Haya basi, tulia. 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 Ah, basi.
Kaniumiza
akazunguka,
Jamani, mimi si ndio serikali nimekuja.
mimi
Mimi si ndio serikali nimekuja.
akazunguka, akazunguka.
Ah, mimi si ndio serikali nimekuja.
Ndio.
Mimi si ndio serikali.
kaniumiza mguu, kaniumiza mguu.
Haya, tulia.
Hata kama ni balozi.
Ah, mwenyewe nimeumia.
Mimi hata kama ni balozi umeniumiza mguu.
Mwenyewe nimeumia. Ah, hata mimi mwenyewe nimeumia.
Sasa tulia.
Tulieni. Alafu mbona mnanikosea? Mimi si ndio kiongozi wenu.
Tulia, tulia.
Siogopi panga, siogopi panga.
Ah, tulia, tulieni.
Eti mnamwangusha hadi balozi.
Mimi sio kiongozi wenu.
Ananipiga tena badi balozi. Ananipiga
Mbona utuliwi? Mbona mwenzako katulia? Wewe mbona utuliwi?
Mwenyekiti nimekusikiliza. Mwenyekiti nimekusikiliza kwa makini.
Basi wewe tulia, tulia. Mbona na wewe unaomba unisikilize?
Nishikiliani vizuri.
Lakini mimi sio serikali.
Nishikiliani vizuri mwenyekiti.
Tulia basi blaza, tulia basi.
Basi nitakuacha au nimwache afanye anavyotaka.
Mimi nimetulia.
Hebu tulieni ya mke. Lakini nakwambia nitakufunga ngo. Ngoja niongee kwanza na mwenyekiti changu. Mimi nitakufunga ngo nakwambia.
Sasa
Sasa balozi, wewe ndio mshikaji wangu. Haya mambo tunafanyaga wote siku zote.
Ni kweli.
Tunafanyaga wote. Sina sasa, lakini kwa nini umefanya hivyo? Si ndio unanisnitch hivyo?
Ndio nimekusinichi kweli. Nilikuwa nataka kwanza nipige dolangu afu ndo nipiche kinu.
Ah, mimi sielewi bwana. Haya hilo umelinywa mwenyewe. Usielewi.
Sasa unanisaidia ngo, unanisaidiaje ndugu yangu?
Ah, mimi sielewi. Wewe utakuwa ushapiga.
Mwenyekiti nisaidie ngo. Ili balaa ili tatizo hili.
Haiwezekani. Kama kupiga tunapiga wote. Mimi mwenyewe nikitaka kupiga na kuita.
Mwenyekiti wangu naomba nisaidie. Najua nimelikanyagangwa.
Haiwezekani. Hamna kulikanyaga, wewe ndio zako.
Itakula kwangu peke yangu.
Mimi nikiwa naishi na kuita.
Mimi nilikuwa nakuletea kibundango mwenyekiti, nilikuwa nakuletea kibunda.
Hamna cha kuniletea, nimeshakusikia sana.
Mwenyekiti, sielewi mbona bado au ndo mnataka muuze tena kwa mara nyingine? Niwaachie jamani.
Hapana, tulia.
Maana sielewi.
Wewe tulia. Mimi nilikuwa namuelekeza na yeye mwenyewe anajua maelekezo.
Sawa kabisa.
Hili jambo mimi naamua sasa hivi tulipeleke ofisini.
Ndio.
Kama jambo tuendeni tukamalizie ofisini.
Nani wewe?
Tunaenda ofisini, lakini nakwambia
Aya, twende twende.
Hamna shida.
wewe mzee Gumzo lazima nikufunge mwaka huu.
Ngoja kwanza, umesahau jembe, umesahau jembe.
Haiwezekani mimi wana kanitambua mguu.
Ngoja nije, ngoja nije.
Mimi umenifyatua mguu kuacha wewe.
Yaani nyewe mnasahau hadi majembe nyewe ugomvi wenu.
Hata nakwambia mwaka huu mimi haiishi, haiishi. Haiishi mpaka kesho.
Anzisha.
Leo ndo
Anzisha. Nakwambiaje? Anzisha. Umezoea kuuza mashamba ya watu wengine lakini umekutana na huyu hapa mzee Gumzo.
mimi balozi bwana, mimi balozi.